Sahau kwamba matangazo haya yanarushwa kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook ambapo tunapatikana Look Up TV, na katika Twitter utatupata at Look Up TV. Pia unapata nafasi nzuri katika kuboresha mawasiliano yetu kutuma ujumbe kwa nambari ya rafa ambayo ni 20374. Tukiingia katika mizizi ya taarifa zenyewe ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuzuru mkoa wa Magharibi hivi karibuni kwa ziara rasmi ya maendeleo ya siku 3. Kabla ya kusafiri kuelekea Uingereza, rais alikutana na magavana watano kutoka eneo hilo katika ikulu ya Mombasa, akiwemo Wycliffe Oparanya wa Kakamega, Wilber Ottichilo wa Vihiga, Wycliffe Wangamati wa Bungoma na Sospeter Ojaamong’ wa Busia na Patrick Khaemba wa Trans Nzoia. Pamoja nao kwenye mkutano huo na rais alikuwepo waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa na John Munyes, waziri wa mafuta na petroli. Mkutano huo ulileta mgawanyiko baina ya viongozi wa eneo hilo hasa kuhusu miradi itakayopewa kipaumbele katika ziara ya Rais Uhuru Kenyatta. Tuweze kupata taarifa hiyo akiwa huyo ni Eric Wafukho ambaye ni katibu msimamizi katika hazina ya kitaifa akitoa hotuba yake.
Na hajaja ka? Sio kwamba hatakuja. Kabla rais hajaja, ni vizuri ninyi kukaa pamoja, mjiulize ni hoja gani mnaweza kumpatia rais. Ka? Isiwe tu mna pingamizi ni nani atakaa karibu na yeye, nani atampa mic, nani alimleta. Isiwe hivyo, kwa maana rais ni rais wa wote na hatatumia wakati kutenga mtu yeyote. Kwa hivyo huu ni wakati mzuri kuuliza kwamba kabla rais hajaja, sisi watu kama wa Trans Nzoia tunanuia kuona maendeleo yapi, na akija tutamuuliza kipi. Kwa mfano, nimesikia wengi wakisema wangelipenda wakuwe na chuo, na hata wakisema wakuwe na chuo, ukiwauliza kiwe wapi, hawajasikizana. Wengine nimesikia wanasema ingekuwa vizuri hii town iwe expanded. Ukiuliza iwe expanded kwenda section gani, hawajaelewana. Unaona, wengine wanasema ingekuwa vizuri hii referral hospital ya Trans Nzoia ikuwe transferred kwa national government kwa funding na nyingine. Lakini ukauliza mmekaa chini, mahitaji 10 yenu kama watu wa Trans Nzoia ni yapi? Hawajaelewana. Kwa hivyo unapata kwamba ni vizuri viongozi wasingojee tu ati kiongozi wa taifa aje. Ingekuwa vizuri wasikizane mapema ili mkija mna agenda iko clear.
Naam, tukiachana na hayo ni kwamba mbunge wa Kandara Alice Wahome